Kwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi mno baada ya Harmonize Konde Boy Mjeshi akuwa ameandika ujumbe hapa kwenda kwa mwanadada KAJALA. Yeye anamuita Frida, anaona hata nikimuita KAJALA basi huenda isiwe sawa, so wacha nimuite kabisa Frida. Anasema Harmonize anasema Frida my love, usikate tamaa kwangu. Naandika hapa nikiamini ujumbe utakufikia kwa wakati. I'm sorry, najua nilikutenda vibaya, ila kama unaamini moyo wako hautakuja mkosea yoyote, basi naomba usinisamehe. Kinachonirudisha kwako ni zile ndoto tulizoota pamoja. Usisahau kwamba tulijadili kuhusu milima na mabonde. Bila shaka ndiyo haya, na hili ndio lile bonde la mwisho ambalo tukilivuka tu basi tutakuwa ni watu wenye furaha na familia imara. Anasema na kwamba nilikuumiza, nikakuhangaisha, akaweka emoji ya kulia. Anasema tambua, huji kuanza upya mama, unastahili kila kinachoambatana na furaha yangu. Maneno mazito kweli kweli. Maneno mazito kweli kweli. Huyu hapa kaja akasema muombe Mama Samia kuombee msamaha, labda unaweza kusamehewa kwa msamaha wa rais, kwa sababu huku Instagram hakuna anayekusaidia zaidi ya kuendelea kukuchafua na kukuona wewe ni mvuta bangi. Haya bwana. Umesema kwamba kaka Rajabu wa Chitoholi Mtwara, unateswa na mapenzi kijana wa watu. Umemgea sema kwamba nanunua chupi used. Unazipeleka wapi tena jamani? Ndakulogea. Sasa kwamba Harmonize hayupo hata romantic kwa sasa. Anasema kwamba sasa kusema jeshi plus Bakhresa ndo nini? Anasema kwamba mara unajiita teacher, hauko romantic kabisa. Huyu hapa anasema kwamba afu akaeka na ile emoji ya mkono. Angelikuwa ni kweli anateswa na mapenzi, hangeweza kuandika hata hizo aka zote. Haya bwana, kwamba anapojitaga teacher jeshi Bakhresa anaweka na kaemoji ka mkono kuvimba. Sasa wewe tangekula ntetezo la mapenzi. Umeingia sasa kwamba eti sijui hata nachoandika. Mpaka hapo unajua kama unaandika nini. Hebu tupishe bwana huko. Kwa sasa kwamba jamani eti alikuwa haya bwana, ngoja nisisome comment inavunja maadili. Kwa sasa kwamba na comment kabla ya wauza chupi hawajavuruga. Ninauza. Sasa kwamba nyie jamani, mapenzi acheni tu kama yalivyo. Kuna litoto la mtu pia nililiacha, ila eti nimerudi mwenyewe kuliomba msamaha. Kiukweli mpaka najishangaa kwamba kuna litoto la mtu aliliacha, lakini sasa hivi anarudi kuliomba msamaha. Mapenzi ndivyo alivyo. Kiukweli mapenzi yanatesa sana, na ukiona upo kwenye mapenzi na uko na mpenzi wako mna enjoy, imetulia, basi mshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu wapo wengi baadhi ya watu wanateseka na mapenzi. Na tunasema moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikakupotezea direction ya maisha basi ni mapenzi. Kwa sababu katika mapenzi bwana, unaweza ukapenda kupitiliza mpaka ukawa yani ile hamnazo watu wanasema, au sio? Kiasi kwamba akija kukuacha basi unashangaa watu wanachukua hatua mbaya zaidi, unakuta anajiua mtu sababu ya mapenzi. Mtu mwingine anaweza watu wanajiuaje sababu ya mapenzi? Lakini hujawahi kupenda. Watu wanakuambia hujawahi kupenda. Ukishapenda basi huwezi kuuliza swali kama hilo kwamba unajuaje sababu ya mapenzi? Unajua zile. Umgia sawa kwamba huyo kiazi ameona mke wa kaka yake wa shows au bado anahangaika. Kwamba huyu kiazi ameona jamani. Kwa sababu kwamba nakufungashia na mwanae, na kumfungisha mwanae, ukumbuke Frida hawezi kukubali, maana Paula yuko na Rayvanny, utupishie huko bwana. Yasema sasa hiyo pia ni changamoto. Jamani nyinyi mnaionaje hii kwamba Rayvanny yuko na Paula, KAJALA anatakwa na Harmonize. Alafu tunafahamu Rayvanny pamoja na Harmonize hawapo sawa. Hii imekaaje hii? Baba mkwe na mtoto au na mkulima hawako sawa. Alafu jamani, yani hata sielewi niwekeje, lakini kiukweli nachanganya kweli. Rayvanny manake inabidi sasa mheshimu Harmonize kwa vyovyote vile. Kama sivyo basi amwache Paula. Na jeshi anaweza akaweka sheria, nisalimie mi babako, sababu uko na mtoto wangu. Unajua zile. Salimie bwana, mi babako uko na mtoto wangu. Mwingine anasema kwamba alafu sikute Kajala alimkuta Bikra. Tuangalieni hili swala. Tusisingizie mihadarati jamani. Inawezekana huyu jamaa anateseka, huenda kuna kitu fulani alikikuta kwa Kajala ambacho si cha kawaida. Umejuaje ndugu yangu? Lakini anasema tuliangalie kwamba usikute Harmonize alimkuta Kajala bado bikra. Sasa bikra alafu ana mtoto jamani. Kasa kwamba Konde kasharogwa na Wasafi. Utaregesha vipi matapishi bwana? Utaregesha vipi matapishi? Kwani wasichana wa maisha, we Konde wacha mambo yako. Watu bwaga bwana. Sasa kwamba Wasafi wanaingiaje kwa mambo ya mabange nchumali? Mwingine akaja akasema kwamba mimi nilijua tuishafunga chapter za ese, kumbe bado. Sasa kwamba jamaa kama mwehu aise, si amtumie text. Harmonize anadai kwamba sasa hivi ni ngumu kidogo kuwasiliana na Kajala. So sijajua ni kivipi, lakini anasema hata kuonana naye kidogo ni ngumu. Mwingine sasa kwamba anajiona kaka Rajabu tu. Sasa kwamba hana namba zake kwani jamani. Sasa kwamba kama mtu kweli hana lolote. Mwingine sasa kwamba I know, asema kwamba no how I did. Mwingine sasa kwamba tatizo ni haraka sana, hali imebadilika. Kwa sababu kwamba lakini huyu Harmonize wazimu na Kajala akimrudia ndo wazimu kabisa. Mtu atake kupita na mwanae Paula ashamuona mpaka utupu wa Harmonize. Mnarudia naje? Mnaangalia naje akirudi? Na hiyo nyumba itakuwaje? Harmonize ache hizo bwana. Yasa kwamba Rajabu kadata jamani. Kwa sababu kwamba Frida wewe ndiye uliyeandikiwa mashairi ya cheka cheka, je? Anapewa mji Makonde. Sasa kwamba bangi hizi jamani, acheni kuzitumia vibaya, zina madhara sana. Haya bwana.